Kwanza kabisa napenda kushukuru uongozi wa Bandarini SACCOS kwa kazi kubwa iliyofanya kwa kitendo hiki cha kuitisha mkutano mkuu wa leo wa 53. Hii inaonyesha chama kipo hai na chama kinaendelea vizuri, na ukiangalia taarifa za fedha tunaendelea vizuri, wanachama wanazidi kuongezeka, lakini mapato yanaongezeka vile vile na faida. Kwa hiyo kwa kipekee nipende kuwashukuru viongozi, wakurugenzi, lakini na vile vile management ya Bandarini SACCOS kwa kazi nzuri walioifanya. Kwanza kabisa kutuliza hali ya chama. Chama kimekuwa na amani, lakini wafanyakazi wana amani na uongozi, na vile vile wana imani na chama chao jinsi kinavyoendeleza shughuli za Bandarini SACCOS. Kwa maana Bandarini SACCOS inapotulia, na sisi huku utendaji kwenye bandarini na wenyewe unatulia, kwa sababu ukiangalia wanachama ni bandari ya Dar es Salaam. Kwa hiyo kama chama hakifanyi vizuri, automatically wanachama wana hisa zao kule, italeta taharuki kwenye wafanyakazi na mwisho wa siku utendaji kazi utapotea. Kwa hiyo mimi kipekee nipende kuwashukuru uongozi wa Bandarini SACCOS kwa mkutano wa 53, na nawatakia mkutano mwema. Kama mlivyoona unaendelea vizuri na wanachama wako tayari wanatoa michango yao na unaendelea vizuri, na niwashukuru sana kwa hilo. Toa rai yangu kwa wafanyakazi hata na kwa Watanzania ambao bado hawajaingia kwenye vyama vya SACCOS, wajitahidi waingie kadri wanavyoweza, kwa maana ni chama ambacho vinatoa riba ndogo, lakini vile vile vinaishi kama familia, vinakufikiria hata pale unapokwama kurudisha marejesho, mnakaa chini mna negotiate, tofauti na hivi vyama vya na taasisi zingine za kifedha ambazo zinatoa huko nje, zinatoa huko duniani. Unakuta saa nyingine wanaweza kukuharasi wakakuchukulia vitu vyako, saa nyingine wakauza paka na nyumba zako, lakini vyama vya SACCOS vinakuwa kidogo na utaratibu tofauti na ule, wanakuwa wanafikiria ubinadamu. Kwa hiyo ningependa sana kuchukua rai wa wafanyakazi, lakini vile vile na Watanzania kwa ujumla kujiunga katika hivi vyama vya SACCOS kama hiki cha kwetu cha Bandarini SACCOS, kwa maana riba ni chini, lakini vile vile ni watu ambao wanasikiliza wanachama wao.
Naitwa Ernest Nyambo, mwenyekiti wa Bandarini SACCOS. Leo kwa furaha kubwa tunayo kwa kuadhimisha mkutano wetu wa 53, mkutano mkuu wa chama. Mkutano mkuu ni chombo kikuu cha chama chetu cha kimaamuzi. Kwa hiyo tunatumia siku ya leo kuwaelezea wanachama nini kimefanyika, nini matarajio ya mwaka ujao, kitu gani kinakwenda kufanyika. Ni utaratibu wa kawaida, pia ni takwa la kisheria kwa vyama vya ushirika kuhakikisha unatoa mrejesho wa yale yaliyofanyika kwa wakati. Vyama vyote vinatakiwa kufanya hivyo kabla ya mwisho wa mwezi huu. Kwa hiyo tuko ndani ya wakati. Lakini Bandarini SACCOS ni nini? Bandarini SACCOS ni chama ambacho kinahusisha wanachama na wafanyakazi wa bandari ambao kwa ushirikiano wao, kwa kukubaliana, waliweza kuanzisha chama chao kwa maana ya Bandarini SACCOS, chama cha akiba na mikopo ambacho kimekuwa ni chama kikubwa chenye nguvu na kinachofuata misingi yote inayotakiwa kwenye ushirika. Tumeweza kuwa na mafanikio makubwa ikiwemo kuweza kujenga jengo letu wenyewe kutoka kwenye jengo ambalo tumekuwa tukifanyia kazi miaka yote chini ya ufadhili wa mwajiri. Sasa hivi tunakwenda kuwa na jengo letu wenyewe kama SACCOS ambayo itatoa wigo mpana kwa wadau ambao ni wafanyakazi wa bandari, familia zao na watu wengine ambao watakizi vigezo vya kuweza kuwa wanachama wa Bandarini SACCOS. Lakini pia tumeweza kuwapa watu mikopo kwa riba nafuu. Kama chama tunajivunia kwamba tutakapomwezesha mwanachama kumpunguzia mzigo wa deni, mzigo wa riba, tuna uhakika atapata unafuu kwenye maisha yake na ataweza kufanya kazi ya mwajiri vizuri. Tukiunga mkono juhudi za Mheshimiwa Rais wetu mpendwa, mama yetu Mama Samia, kuzitaka taasisi za fedha kuweza kushusha riba kwa kadri inavyowezekana, kumpunguzia mzigo mkopaji, tunakuja kuazimia kwenye mkutano huu kushusha riba zaidi kuliko iliyopo sasa. Nitumie fursa hii kuwaomba wafanyakazi, wanachama na watu wenye mapenzi mema kujiunga na chama chetu kwa sababu kinamtizama zaidi mwanachama na maisha yake ndani ya ajira na nje ya ajira.
Kwa jina naitwa Kiswiza Lucas, ni mtumishi wa Mamlaka ya Usimamizi wa Bandari Tanzania kwa miaka mingi sasa. Niko idara ya masuala ya ulinzi na usalama, lakini pia ni mwanachama wa mfuko huu wa akiba wa SACCOS, Bandari SACCOS kwa kipindi kirefu sasa. Ni chama kizuri kwa sababu tunajiwekea akiba, lakini pia tunapata fursa ya mikopo kama vile ununuaji wa viwanja kwa kukopeshwa, ujenzi wa nyumba kwa kukopeshwa na ununuzi wa mahitaji mengine kama magari na ulipaji wa ada za watoto kupitia chama chetu hiki cha SACCOS.
Kwa hiyo ni chama muhimu kwa sababu ya uwekaji wa akiba na upataji wa mahitaji ya dharura pale tunapohitaji, hasa mahitaji yanayohusiana na fedha.
Pengine kuna wanachama ambao bado hawajatambua umuhimu wa kujiunga na hiki chama. Nini wito wako?
Ni kweli bandari kama bandari tupo watumishi wengi, lakini bado sio kwamba wafanyakazi wote wa bandari wameshajiunga na mfuko wa Bandari SACCOS. Wengine bado hawajajiunga, lakini kikubwa kinachohitajika ni kupeana elimu juu ya umuhimu wa hii mifuko ya akiba, hii mifuko ya kijamii na manufaa ya hii mifuko kwa wanachama na kwa jamii kwa ujumla ambayo inatuzunguka, ambayo tunaishi nao pia sisi wanachama. Kwa hiyo kinachohitajika ni namna ya kampeni tu za kuwaelewesha watu walio nje umuhimu wa chama, faida ya chama, kwamba wakiingia watafaidika na nini.
Kwa jina naitwa Benson Christopher Elieta Mushi. Tuko katika mkutano wa 53 wa Bandarini SACCOS, chama cha kuweka akiba na kukopa cha wafanyakazi wa mamlaka ya bandari Tanzania. Na leo tuko katika mkutano wa wawakilishi wa idara mbalimbali na mikoani. Tuko hapa kwa ajili ya kujenga na kwa ajili ya kujadiliana kuhusiana na mambo mbalimbali ya wanachama wa Bandarini SACCOS. Lakini hata hivyo mkutano huu upo kwa ajili ya kufanya maamuzi kwa ajili ya wanachama wote. Vivyo hivyo leo tutakuwa tuna uchaguzi mdogo, lakini pia tutakuwa tuna kuwasilisha taarifa za hesabu za mwaka uliopita wa hesabu, na pia kutakuwa kuna jambo lingine la kushirikiana na kuoneshana ni mambo gani ambayo yamefanyika mpaka sasa kufikia tarehe 30 Oktoba 2021. Ukiachana na hayo pia tunakuwa tunaomba miongozo kwa ajili ya kutoa sera mbalimbali, na pia wanachama wetu watakaporudi kule wapate kuwajulisha wenzao kuhusiana na vile vilivyojadiliwa, na hivyo kupitisha budget kwa ajili ya mwaka ujao wa fedha kwa ajili ya wanachama na chama kiujumla.